Karibu mwanamichezo, tuweze kukujuza habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusu sakata la mchezaji ambaye kwa sasa anaitumikia Simba Sports Club, Yusuf Kagoma, ambaye tayari shauri lake na Young Africans lipo chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, ambapo Young Africans wamewasilisha malalamiko ya Simba Sports Club kumtumia mchezaji ambaye kiitifaki hawana uhalali wa kumtumia Yusuf Kagoma na wakavuna alama 6 katika michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara. Young Africans hapo awali walimsajili Yusuf Kagoma, lakini Simba kaja wakaingilia dili hilo, ambapo wekundu wa Msimbazi walikuja wakawin na kumsajili Yusuf Kagoma kisha kumtambulisha rasmi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tayari Yusuf Kagoma ametumika kwenye mchezo wa Fountain Gate, lakini pia alitumika kwenye mchezo dhidi ya Tabora United ambapo Simba Sports Club wamevuna alama 6 katika michezo yote miwili na mabao 7. Sasa taarifa ambazo tunazo hivi punde ama ambazo tumezipata kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji leo asubuhi ilisikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu ya Simba. Young Africans wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Yusuf Kagoma na wanataka haraka haki ifuatwe. Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari ama ofisa habari wa Young Africans, alithibitisha taarifa hizo na kusema kwamba bado hawajamsamehe Yusuf Kagoma kutokana na taarifa ambazo zilitoka hapo awali kwamba Yanga wamemsamehe Yusuf Kagoma na wamemtakia kila la heri ili aweze kuitumikia Simba Sports Club. Lakini bado Young Africans wanashinikiza Simba Sports Club kuweza kupokwa alama 6 ambazo ni za ligi kuu Tanzania bara walizozipata kwa kumtumia mchezaji batili Yusuf Kagoma kwenye mechi dhidi ya Tabora United na Fountain Gate. Hizo ni taarifa ambazo Young Africans wamewasilisha miongoni mwa shauri ama mapendekezo yao kwa uongozi kwamba kwa nini Simba amemtumia mchezaji ambaye anaonekana sio mchezaji halali wa kuitumikia Simba Sports Club. Awali alikuwa na mkataba na Yanga, lakini Simba akaja akamsainisha baadaye na ikaonekana ni mchezaji wa Simba Sports Club. Swali, je, Yusuf Kagoma alitoa wapi kibali au leseni ya kucheza michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara kama sio kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania? Na unadhani kama Young Africans wakiamua kukazia kweli, basi Simba anaweza akapokwa alama 6 kulingana na taratibu, sheria na kanuni za mpira wa miguu zinavyohitaji? Lakini kwa nini wananchi wasisamehe wakaendelea na maisha mengine kuliko hili ambalo wameliibua sana? Kumbuka haya si kwa mara ya kwanza Yanga wanaingia mgogoro na Simba Sports Club. Tulishuhudia kwa sakata la Bernard Morrison ambaye alikuwa Young Africans, baadaye akaenda Simba akacheza na Simba Sports Club akaja akashinda kupitia kwa Bernard Morrison, wakawashinda Young Africans. Lakini baadaye tena tulimwona Morrison alirejea kwenye kikosi cha Young Africans. Ni si hilo tu, Faisal Salum Abdalla yeye alipotaka kuondoka alikuwa bado na mkataba na Young Africans akaenda Azam, lakini swala la Faisal na Young Africans halihusiani na swala la Yusuf Kagoma na Simba Sports Club. Awali Yusuf alisaini mkataba na Young Africans, lakini akaja akachukua pesa kwa mara nyingine tena akasaini Simba Sports Club. Labda Simba walitoa mpunga mkubwa kuliko Young Africans. Lakini ukiachana na hiyo, kuna taarifa au tetesi ambazo zinaeleza huenda kwenye dirisha dogo la Januari ikaibuka tena kwa Mtasingwa, kiungo ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Azamfc ambaye inaaminika alisaini mkataba wa awali na Young Africans, lakini hapo baadaye akaja akaongeza mkataba na Azamfc. Je, Young Africans kwa hawa wachezaji wa kizao ambao wamewasajili, kuna haja ya kuendelea kuwapigania mpaka wapate kuwatumikia au kuna haja ya kuwasamehe na kuacha maisha mengine yaendelee? Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania ambao umekuwa ukifuatilia sakata la Yusuf Kagoma na Young Africans? Lakini kwa mujibu wa kamati imeamua mchezaji huyo asimame kuitumikia Simba Sports Club, na wakati wowote inaweza ikatoka taarifa ambayo inaweza ikashangaza umma na pia na wapenda soka wote kiujumla.